Mpaka sasa hivi wewe bado ni bachelor eh?
Ndio.
Bora niwe bachelor. Ulikuwa single mother ama single mama.
Single mama. Mm. Mm.
Ulikuwa una ndoa ngapi?
Mi nimeolewa mara mbili.
Kwa hiyo ndoa mbili.
Mm.
Sababu ya ndoa ya kwanza ndio umetuambia mume alifariki.
Hapana, huyo ni mume wangu wa pili ambaye alifariki.
Ilikuwaje?
Ni mume wangu wa pili. Wa kwanza yupo, ambaye ndo wa kwanza kabisa, yani ile kunitolea mahari, kunipigia goti, kunioa, yupo, ila sijabahatika kuzaa naye.
Aha, wa pili ndio amefariki.
Mm. Amefariki wa pili, ila alikuja kufariki wakati tushachana muda mrefu tu, kama miaka 4 hivi ndo akafariki.
Oh. Oh.
Mm.
Sawa sawa, ise pole ise.
Mm, asante.
Haujatamani tena kuingia kwenye ndoa nyingine?
Natamani, mi si Muislamu bwana, mtoto wa Kiislamu, alafu baba yangu pia alikuwa alhaji. Umeona, kwa hiyo kuna usia fulani ambao ameacha kwamba binti ukipata riziki ya kuolewa unaolewa. Umeona, kwa hiyo natamani, stara ndo kila kitu. Stara ni vazi la mwanamke, unajua kwa hiyo hivyo, ila bado sijabahatika ambaye namuona huyu tunaweza tukaenda sawa, sijampata bado.
Najua. Sawa, leo na kesho pap ukapata mwanaume.
Yaani mnakula ubwabwa.
Leo na kesho pap ukapata mwanaume.
Mna mm,
Lakini mwanaume huyu sasa akawa tayari ameshamuoa mwanamke mwingine.
mm,
Wewe inabidi uwe mke wa pili.
ndio.
Mwanamke mwenyewe aliyemuoa ni Isha Mashauzi. Uko tayari kuingia kwenye hiyo ndoa?
Mm. Kama nimempenda mwanaume kwa nini siingie? Naingia. Si nimempenda? Mbaya kama sijampenda, lakini kama nimempenda naingia.
Kwa hiyo upo tayari Isha awe mke wa kwanza, wewe uwe wa pili.
Kwa nini Isha? Kwa nini nyinyi mnapendaga interview zangu kumuingiza huyo? Kwa nini?
Unajua kuna
Nini? Mimi najimudu mwenyewe. Hebu msinikasirishe. Mimi najimudu mwenyewe. Umenielewa? Sitoi ngoma zangu. Sina mambo mengine ya kuniuliza. Mimi naruka mpaka sarakasi, naruka judo, amjui? Niulizeni vitu vinavyonihusu, ulizeni mambo yangu mengine.
Hapo hapo kwenye sarakasi.
Nini? Kwa nini interview zangu ni yeye? Mbona yeye amumuulizi ya kwangu? Kwa nini mimi yeye? Sipendi hicho kitu kiukweli. Naongea ukweli kabisa. Yaani nimekasirika. Sijapenda na sipendi.
katika harakati zako.